Hujambo mtazamaji, mahali popote ulipo mchana wa leo, ni fahari yetu kujumuika nawe tena kwenye makala ya Dunia Wiki Hii.
Bila shaka ni siku nyingine tena tunakutembeza kote ulimwenguni. Kumbuka taarifa hizi za ulimwengu zimeletwa kwako na ushirikiano wa shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China.
Na kama ilivyo ada, mtazamaji, tumekuandalia taarifa nyingi kutoka kote duniani, ikiwemo taarifa kuhusiana na visa vya maambukizi ya COVID-19 ambavyo sasa duniani vimeweza kupita ama visa hivyo vimeweza kupita zaidi ya milioni 600 kwa mujibu wa takwimu za chuo kikuu cha Johns Hopkins.
Kadhalika, zaidi ya watu milioni 33 na maeneo 72 nchini Pakistan yaathirika kutokana na mafuriko, huku katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akitoa wito wa hatua za pamoja.
Na pia China yapokea shehena ya kwanza ya maparachichi yaliyoagizwa kutoka Kenya.
Tutakupeleka huko DR Congo ambapo DR Congo yaanzisha utoaji chanjo dhidi ya Ebola baada ya kisa kipya kuripotiwa.
Kwa taarifa hizi na nyinginezo, mtazamaji, ni kwenye makala haya ya leo takriban dakika 30. Keti papo hapo mtazamaji, tukudondolee taarifa hizi moja baada ya nyingine. Karibu sasa kwenye makala ya leo. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.
Karibu sana mtazamaji, mimi ni Isaac Lemoka.
Na tunaanza na taarifa kuhusiana na ugonjwa wa COVID-19 ambapo idadi ya visa vya maambukizi ya ugonjwa huo kote duniani imepita zaidi ya milioni 600 kwa mujibu wa takwimu za chuo kikuu cha Johns Hopkins.
Takwimu hizo zinaonyesha kwamba zaidi ya visa milioni 607 vya maambukizi vimeripotiwa kote duniani, huku idadi ya vifo ikiwa zaidi ya milioni 6.4, huku zaidi ya watu milioni 583 wakipona. Marekani imeripoti zaidi ya visa milioni 96 na zaidi ya vifo milioni 1, hizi zikiwa idadi kubwa zaidi duniani ambazo ni asilimia 16 ya jumla ya visa duniani na zaidi ya asilimia 16 ya vifo duniani. India imenakili idadi ya pili kubwa zaidi ya visa vya maambukizi duniani vikiwa zaidi ya milioni 44, ikifuatwa na Ufaransa kwa visa milioni 34. Nchi zilizonakili zaidi ya visa milioni 20 ni pamoja na Brazil, Ujerumani, Uingereza, Korea Kusini na Italia, kwa mujibu wa takwimu za chuo hicho kikuu. Afrika Kusini ingali inaongoza katika idadi ya visa vya maambukizi na vifo barani Afrika vikiwa zaidi ya milioni 4 na 102,000 mtawalia. Nchi mbalimbali zimeendeleza juhudi za kutoa chanjo dhidi ya ugonjwa huo ili kuudhibiti, ingawa aina mpya za virusi hivyo zinazochipuza zimekuwa changamoto kubwa katika kukabiliana na janga hilo.
Na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alisema kuwa raia wa Pakistan wanakabiliwa na changamoto kubwa zaidi kutokana na mafuriko, huku wakitoa wito kwa jamii ya kimataifa kuchukua hatua za dharura za pamoja kuisaidia serikali na raia hao.
Millions are homeless. Schools and health facilities have been destroyed. Livelihoods are shattered.
Janga hilo la hali ya anga limesababisha vifo vya zaidi ya watu 1,000 huku wengine wengi wakijeruhiwa. Mamilioni ya watu wameachwa bila makazi huku shule na vituo vya afya vikiharibiwa, riziki kusambaratika na muundo msingi muhimu kusombwa na mafuriko. Kutokana na hali hiyo, serikali ya nchi hiyo imetoa pesa, lakini mahitaji yanazidi kuongezeka kutokana na kukithiri kwa mafuriko. Guterres alisema kuwa hali hiyo inahitaji juhudi za pamoja, ambapo Umoja wa Mataifa umetoa ombi la dola milioni 160 za Kimarekani kuisaidia serikali ya Pakistan. Alisema kuwa pesa hizo zitawapa watu milioni 5.2 chakula, maji, huduma za usafi, elimu ya dharura, utunzaji na usaidizi wa kiafya. Kwenye ujumbe wake kwa njia ya video, Guterres pia alizungumzia haja ya dharura ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga duniani. Zaidi ya watu milioni 33 na maeneo 72 yameathirika kutokana na mafuriko yanayoendelea nchini Pakistan yanayosababishwa na mvua kubwa iliyoanza katikati ya mwezi Juni, kwa mujibu wa halmashauri ya kitaifa ya kukabiliana na majanga. Kwingineko, kampuni za Kichina nchini Pakistan zilitoa michango ya misaada ya kibinadamu ya thamani ya zaidi ya dola 71,000 za Kimarekani kwa waathiriwa wa mafuriko kwenye hafla iliyoandaliwa na halmashauri ya kitaifa ya kukabiliana na majanga iliyofanyika jijini Islamabad.
Tuelekee nchini China ambapo tani 45 za maparachichi kutoka Kenya ziliwasili jijini Shanghai, mashariki ya China, hii ikiwa ni shehena ya kwanza ya zao hilo lililoagizwa kutoka Afrika hadi China, kwa mujibu wa idara ya forodha ya Shanghai.
Baada ya kuhakikisha kwamba yanatimiza masharti ya ukaguzi ya China, maparachichi hayo yaliruhusiwa kuuzwa nchini humo, hasa kwenye masoko makuu ya matunda. Wanunuzi wa zao hilo walisema kuwa wananuia kuagizia takriban tani 2,000 msimu huu na takriban tani 9,000 mwaka huu. Mapema mwezi Januari, Kenya na China zilitia saini mikataba miwili ya kufanikisha biashara baina yazo, hasa katika uuzaji wa maparachichi na bidhaa za majini. Kuambatana na mikataba hiyo miwili, Kenya iliidhinishwa kuanzia kuuzia China maparachichi ambayo yanatimiza viwango vya usafi vilivyowekwa na kampuni za udhibiti wa mauzo ya zao hilo nchini China.
Tuelekee DR Congo. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo yani DRC ilianzisha shughuli ya utoaji chanjo dhidi ya virusi vya Ebola jijini Beni katika jimbo la Kivu Kaskazini kwenye eneo la kaskazini mashariki ya nchi hiyo baada ya kisa kipya kuthibitishwa na maafisa wa afya nchini humo.
Kampeni hiyo ya utoaji chanjo ilianza kwenye hospitali ya matibabu maalum ya Beni ili kuwakinga wahudumu wa afya ambao nao watawapa chanjo wale wote waliotangamana na mgonjwa aliyeaga dunia, kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO. Zaidi ya dozi 200 za chanjo aina za Ervebo zimetolewa na shirika la WHO kuwachanja wahudumu wa afya, watu waliotangamana na mgonjwa na wale waliotangamana nao. Juma lililopita, jamhuri hiyo ilithibitisha kisa kipya cha virusi vya Ebola katika jimbo la Kivu Kaskazini, kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Afya, huku wananchi wakitakiwa watahadhari. Nchi hiyo ilinakili kisa hicho kipya tarehe 17 mwezi uliopita katika eneo la Beni, ambaye alikuwa mwanamke wa miaka 46 aliyelazwa katika hospitali kuu ya Beni mwishoni mwa mwezi Julai na kuaga dunia tarehe 15 mwezi uliopita katika kitengo cha wagonjwa mahututi. Uchunguzi uliofanywa uliashiria kwamba kisa hicho kinahusishwa na chamko la mwaka wa 2018 hadi 2020 lililoathiri zaidi majimbo ya Kivu Kaskazini na Ituri, ambapo watu 3470 waliambukizwa huku 2287 wakiaga dunia. Mnamo tarehe 4 mwezi Julai, jamhuri hiyo ilitangaza kukomeshwa kwa chamko la Ebola lililozuka chini ya miezi mitatu iliyopita huko Mbandaka, ambalo ni jiji kuu la jimbo la Ikweta kaskazini magharibi ya nchi hiyo. Kulikuwa na visa vinne vilivyothibitishwa na kimoja kilichoshukiwa kuwa cha ugonjwa huo, ambapo wagonjwa hao wote waliaga dunia. Hilo lilikuwa chamko la tatu la ugonjwa huo katika jimbo hilo tangu mwaka wa 2018 na la 14 nchini humo.
Sasa tuelekee nchini Afghanistan ambapo maafisa wa polisi nchini humo walikusanya zaidi ya vipande 4300 vya aina tofauti za silaha na idadi kubwa ya risasi wakati wa operesheni zao katika muda wa mwaka mmoja uliopita, kwa mujibu wa shirika la habari la kiserikali la Bakhtar.
Shirika hilo la habari liliwanukuu maafisa wa Wizara ya Usalama wakisema kuwa mbali na vipande hivyo vya silaha, zaidi ya risasi 290,000, masanduku 735 ya risasi, vipande 515 vya kurusha makombora, maafisa wa polisi pia walipata na kutoa magari 631 yanayomilikiwa na serikali yaliyotumiwa na watu kinyume cha sheria. Katika kipindi hicho, maafisa wa usalama waliwaua wapiganaji 243 waliokuwa wamejihami na kuwajeruhi wengine 72 huku wakiwakamata watu 237. Kwenye operesheni hizo, wapiganaji 314 waliokuwa wamejihami walijisalimisha kwa vikosi vya usalama. Ufanisi huo ulitokana na operesheni 1551 zilizotekelezwa katika muda wa mwaka mmoja uliopita kuimarisha hali ya usalama nchini humo. Utawala wa muda wa kundi la Taliban umesema utatoa silaha na risasi kutoka kwa yeyote ambaye sio afisa wa usalama kama sehemu ya juhudi za kuhakikisha amani na usalama wa kudumu katika nchi hiyo iliyoathirika kutokana na vita. Zainab Said, Dunia Wiki Hii.
Huko Jordan, waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Jordan Ayman Safadi na mwenzake wa Norway aliyezuru nchi hiyo Anniken Huitfeldt walikubaliana kuimarisha ushirikiano baina ya nchi hizo mbili katika sekta tofauti tofauti.
Kwenye mkutano uliofanyika katika jiji kuu la Jordan, Amman, mawaziri hawa wawili walijadili mbinu za kuimarisha ushirikiano katika uchumi, biashara, utalii, utunzaji mazingira na kuwepo kwa chakula cha kutosha na pia ushirikiano katika ulinzi na juhudi za kukabiliana na ugaidi. Haya ni kwa mjibu wa taarifa ya Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni ya Jordan. Kadhalika walijadiliana kuhusu hali inayojiri katika kanda hiyo, ikiwemo swala la Wapalestina, mzozo nchini Syria, usaidizi kwa Iraq, juhudi za kuhakikisha usalama na udhabiti wa kanda hiyo na pia athari za mzozo nchini Ukraine. Kwenye mkutano wa pamoja na wanahabari, Safadi alipongeza msimamo thabiti wa Norway katika kuunga mkono suluhu ya kubuniwa kwa mataifa mawili kwa mzozo baina ya Israel na Wapalestina, uchumi wa Wapalestina na shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu utoaji misaada kwa wakimbizi wa Palestina. Vilevile, Mfalme Abdullah wa Pili wa Jordan alishauriana na waziri huyo kutoka Norway kuhusu masuala ya kanda hiyo na uhusiano baina ya nchi hizo mbili na mbinu za kuimarisha ushirikiano katika uwekezaji, kawi safi na mabadiliko ya hali ya anga, kwa mjibu wa taarifa ya Ikulu ya Mfalme.
Na China imeendelea kutekeleza miradi mbalimbali na kutoa misaada katika nchi na maeneo mbalimbali kote duniani. Tazama.
Reli ya kisasa ya umbali wa kilomita 752.7 baina ya Ethiopia na Djibouti iliyojengwa na kampuni ya Kichina ya uhandisi wa reli ilianza kusafirisha magari kutoka bandari za Djibouti hadi jijini Addis Ababa, Ethiopia. Na daraja moja kuu nchini Croatia lililojengwa na kampuni kadhaa za Kichina zikiongozwa na ile ya ujenzi wa barabara na madaraja lililofunguliwa mwezi Julai lilipitiwa na zaidi ya magari nusu milioni katika mwezi wa kwanza. Daraja hilo linaunganisha eneo la bara nchini Croatia na lile la Peljesac na hufanikisha usafirishaji wa magari na huduma kote nchini humo na pia kuimarisha utalii kusini ya nchi hiyo. Na mradi unaofadhiliwa na China kusini ya Cambodia hutoa vifaa vya masomo, chupa za maji na vifaa vya kubebea chakula miongoni mwa vingine kwa wanafunzi wa shule ya msingi kwenye eneo hilo. Na mradi mwingine unaofadhiliwa na China ulioanzishwa mwezi Januari mwaka uliopita kwa lengo la kukomesha umaskini nchini Cambodia umeleta mabadiliko makubwa katika kijiji kimoja nchini humo, huku familia 125 zikinufaika na mradi huo wa miaka mitatu. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Na mtazamaji, hiyo ni awamu ya kwanza ya makala Dunia Wiki Hii. Kwa sasa tuelekee kwenye mapumziko.
Wewe mtazamaji usiende popote, manake Dunia Wiki Hii ikirejea bado inazo taarifa lukuki zinazokuhusu wewe. Hii unaitizama ni KBC Channel 1 na kipindi hewani ni Dunia Wiki Hii.
Karibu kwenye awamu ya pili ya makala haya.
Zaidi ya watu 30 waliuawa huku wengine zaidi ya 150 wakijeruhiwa kufuatia ghasia katika jiji kuu la Libya, Tripoli, kwa mujibu wa wizara ya
Ghasia hizo zilizuka kwenye maeneo tofauti katikati ya jiji hilo baina ya makundi yanayojihami yanayohusishwa na serikali mbili hasimu. Nyumba kadhaa ziliteketezwa huku mali ikiharibiwa. Wizara hiyo pia ilithibitisha kwamba hospitali na vituo kadhaa vya matibabu jijini humo viliharibiwa na kwamba maafisa wa matibabu walishindwa kufika kwenye baadhi ya maeneo jijini humo kuwasaidia raia kutokana na makabiliano hayo. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini humo UNSMIL uliibua wasiwasi kuhusiana na ghasia hizo, ukitoa wito wa kusitishwa mara moja kwa uhasama na kuheshimiwa kwa sheria za haki za kibinadamu za kuwalinda raia na mali yao. Bunge la nchi hiyo mnamo mwezi Februari liliteua serikali mpya inayoongozwa na aliyekuwa waziri wa usalama Fathi Bashagha.
Hata hivyo, Waziri Mkuu Abdul Hamid Dbeibah amekataa kuikabidhi mamlaka akisema watakabidhi tu serikali itakayochaguliwa. Utulivu ulirejea jijini humo baada ya mapigano kushuhudiwa kwa siku mbili. Waziri Mkuu wa serikali ya Umoja wa Mataifa Abdul Hamid Dbeibah alitoa maagizo ya kuwakamata wale wote waliohusika kwenye makabiliano hayo na pia maagizo ya kuwafidia wale ambao mali yao iliharibiwa kwenye ghasia hizo. Idara ya usalama jijini Tripoli ikishirikiana na kampuni ya huduma kwa umma zilifungua tena barabara kuu, kuondoa mabaki ya magari kadhaa yaliyoteketezwa na kuharibiwa wakati wa makabiliano hayo. Idara hiyo pia ilianzisha shughuli ya kusafisha maeneo yaliyochafuliwa kutokana na ghasia hizo. Libya imeathirika kutokana na ukosefu wa udhabiti wa kisiasa tangu kung'atuliwa kwa utawala wa marehemu kiongozi Muammar Gaddafi mwaka 2011. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Purity Nashipai Lilai.
Na maelfu ya wafuasi wa mhubiri mashuhuri wa Kiislamu wa dhehebu la Kishia nchini Iraq, Muqtada al-Sadr, walivamia majengo makuu ya serikali jijini Baghdad na kuzua vurugu zilizosababisha vifo vya takriban watu 12 na wengine kadhaa kujeruhiwa.
Vikosi vya usalama nchini Iraq vilifyatua gesi ya kutoa machozi na risasi hewani kuwatawanya waandamanaji waliovamia majengo hayo, huku milio ya risasi kutoka kwa wapiganaji ikisikika ndani ya eneo lenye ulinzi mkali. Haya ni kwa mujibu wa duru za Wizara ya Usalama kwa shirika la Xinhua ambalo halikutaka kutambulishwa. Yamkini waandamanaji 12 na maafisa wa usalama waliuawa huku wengine kadhaa wakijeruhiwa kwa mujibu wa duru hizo, na kwamba vikosi vya usalama vilifanikiwa kuwazuia waandamanaji hao kuingia kwenye ikulu ya rais na makao makuu ya waziri mkuu, lakini waliendelea kukita kambi kwenye majengo ya bunge katika eneo lenye ulinzi mkali. Waziri Mkuu wa Iraq Mustafa Al-Kadhimi, ambaye pia ni amiri jeshi mkuu wa vikosi vya nchi hiyo, aliwaagiza maafisa wa usalama kujiepusha kutumia risasi dhidi ya waandamanaji, kwa mujibu wa taarifa ya kitengo cha mawasiliano. Vilevile alianzisha uchunguzi kuhusiana na waathiriwa wa ghasia hizo, zikisema atawatambua wahusika wa kuwajibisha kisheria, kwa mujibu wa taarifa hiyo. Kitengo cha pamoja cha shughuli kilitangaza kafyu kwenye majimbo yote kuanzia saa 1 usiku saa za humo. Kutokana na taharuki hiyo, ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini humo, Shirikisho la Mataifa ya Kiarabu, yalitoa wito kwa wahusika wote wa kisiasa nchini humo kukomesha taharuki hiyo. Mizozo ya kisiasa imekithiri baina ya Al-Sadr na wapinzani wake wa muungano wa vyama vya kibunge vya Kishia. Mzozo baina ya vyama vya Kishia umetatiza kubuniwa kwa serikali mpya nchini humo, kwani bunge lenye wanachama 369 haliwezi kufikisha thuluthi mbili inayohitajika kikatiba.
Na viongozi wa kisiasa na wale wa kijamii nchini New Zealand walikusanyika jijini Auckland kusherehekea miaka 50 tangu kuanzishwa kwa uhusiano wa kidiplomasia baina ya nchi hiyo na China.
要求有一个帮忙。当
We are two proud, independent countries. Our foreign minister, Nanaia Mahuta, spoke of the Dragon and the Kaniwha in her speech last year.
Naibu mkuu wa ubalozi wa Uchina nchini New Zealand, Lei Zing, kwenye hotuba alisema kuwa ushirikiano wenye kuheshimiana na kunufaisha pande zote mbili umeleta ufanisi mkubwa katika uhusiano baina ya nchi hizo mbili.
That recognises that both countries undertook
Maafisa wa New Zealand walishukuru jamii ya Kichina kutokana na mchango wao katika kuimarisha uhusiano katika mabadilishano ya kitamaduni, ushirikiano wa kiuchumi na kibiashara na urafiki baina ya raia wake. Sherehe hizo ziliandaliwa na Shirikisho la Muungano wa New Zealand na China na ni mojawapo wa shughuli mbalimbali za maadhimisho hayo mwaka huu. Kwingineko, ushirikiano baina ya China na Ghana umekuwa ukiimarika katika muda wa mwongo iliyopita, huku nchi hizi mbili zikinufaika pakubwa, kwa mujibu wa balozi wa zamani wa Ghana nchini China, Anani Okominyi Demunyakor. Kwenye mahojiano ya hivi majuzi na shirika la Xinhua, Demunyakor alisema kuwa ushirikiano baina ya nchi hizi mbili umeshuhudiwa katika sekta mbalimbali zikiwemo siasa, uchumi na mabadilishano baina ya raia. Demunyakor alikuwa balozi wa Ghana nchini China kuanzia mwaka 2014 hadi mwaka 2017. Takwimu zinaonyesha kwamba biashara baina ya nchi hizi mbili ilifikia dola bilioni 9.57 za Kimarekani mwaka uliopita. Kampuni nyingi za Kichina pia zimejenga muundo msingi mbalimbali nchini Ghana, hali iliyoimarisha maisha ya raia wa Ghana. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni Zainab Said.
Na yamkini wa Palestina 25 walijeruhiwa kufuatia makabiliano na wanajeshi wa Israel jijini Nablus kwenye ukingo wa magharibi ya mto Jordan, kwa mujibu wa maafisa wa matibabu wa Kipalestina na wale walioshuhudia kisa hicho.
Wanajeshi wa Israeli waliokuwa na silaha hatari walivamia mji wa Rujeb jijini humo na kuzingira nyumba moja ya Wapalestina katika juhudi za kuwakamata Wapalestina waliokuwa ndani, kwa mujibu wa shirika rasmi la habari la Kipalestina la Wafa. Moshi ulionekana ukifuka kutoka kwenye nyumba hiyo huku milipuko mikubwa ikisikika kijijini humo, kwa mujibu wa walioshuhudia kisa hicho. Wanajeshi hao walikuwa wameingia kwenye kijiji hicho kuwakamata Nabil Sawalhi na Nehad Awad walioshukiwa kwa kutelekeza shambulizi la risasi dhidi ya gari la jeshi la Israeli tarehe 26 mwezi uliopita. Wanaume hao wawili walijisalimisha baadaye, kwa mujibu wa duru ambazo hazikutaka kutambulishwa. Makabiliano makali yalizuka wakati wanajeshi hao walipokuwa wakiondoka kijijini humo, ambapo Wapalestina 25 walijeruhiwa kwa mujibu wa shirika hilo la Wafa. Taharuki imekuwa ikitanda kwenye ukingo huo katika siku za hivi majuzi baada ya jeshi la Israeli kuimarisha shughuli zake za kijeshi dhidi ya wanamgambo na wanaharakati wa Kipalestina hasa huko Jenin na Nablus kaskazini ya ukingo huo.
Naam, nchi mbalimbali zimeendelea kunakili visa zaidi vya maambukizi ya ugonjwa wa monkeypox. Tizama taarifa hiyo.
Marekani imethibitisha zaidi ya visa 18,000 vya ugonjwa wa monkeypox kulingana na takwimu za kituo cha kuzuia na kudhibiti magonjwa nchini humo. Hiyo ndio idadi kubwa zaidi ya visa duniani. Maafisa nchini humo walisema kuwa chanjo zaidi zitawasilishwa nchini humo mwezi Septemba, huku utawala wa Rais Joe Biden ukikosolewa kutokana na jinsi wanavyoshughulikia chamko hilo. Na Bolivia imenakili zaidi ya visa 55 vya ugonjwa wa monkeypox katika muda wa chini ya mwezi mmoja baada ya kisa cha kwanza cha maambukizi kuthibitishwa, huku takriban visa viwili vikinakiliwa kwa siku kwa mujibu Wizara ya Afya. Visa vitatu zaidi vilinakiliwa katika eneo la Santa Cruz na kufikisha 47 jumla ya visa katika eneo hilo, huku mgonjwa mmoja akipona. Eneo lililo na idadi ya pili kubwa zaidi ya visa ni Cochabamba likiwa na visa vitano, likifuatwa na La Paz kwa visa vitatu na Potosi kwa kimoja. Taasisi ya kitaifa kuhusu maabara za kiafya iliarifu shirika la Xinhua kwamba kisa cha kwanza cha maambukizi kwa mwanamke kilithibitishwa kwa mgonjwa umri wa miaka 11. Iliripotiwa kwamba mgonjwa huyo alidhihirisha dalili za ugonjwa huo na alikuwa katika hali thabiti, huku wale waliotangamana naye wakitafutwa.
Kufikia hapo, mtazamaji, hatuna la ziada ila kutamatisha kipindi cha leo
Tukiwa na matumaini makubwa sana kwamba umeweza kufaidi na hizi taarifa. Tufanye vivi hivi tena wiki ijayo muda na wasaa kama wa leo.
kwenye kipindi hiki kinacholetwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Xinhua kutoka China. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich na kutakia wikendi njema.
Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Isaac Lemoka.